Kwa kweli ni nafasi ya upendeleo sana. Sijioni kama nastahili kusimama hapa. Ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru mkurugenzi wa Ghadio Network, yeye na mama, kwa kitu kizuri hiki ambacho mmekifanya, ambacho kinaleta matokeo mazuri sana kwa jamii, kwa watumishi na watu wote. Mungu awabariki sana Ghadio Network na watendakazi wote, Mungu awabariki sana. Lakini pia ni washukuru watumishi ambao wametangulia. Kuna Dr. Joseph ambaye ameshaondoka na Bishop Dr. Sosoro Fred. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Namfurahia sana mtumishi wa Mungu. Sijui kama anajua, ila huwa anapenda kumsikiliza kwa sababu najifunza mengi sana kutoka kwake. Mungu akubariki sana. Basi nimshukuru pia tena mkurugenzi kwa nafasi hii ambayo amenipa na mama pale. I'm humbled. Leo nitaongelea nafasi ya mzazi mlezi katika kumjengea mtoto maadili kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utangulizi tu ni kwamba Mungu ametuamini, na Mungu akikupa mtoto amekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Amekuamini, anajua kwamba huwezi kumwangusha. Akiweka mtoto kwenye maisha yako, uwe mzazi au ni mlezi, maanake amekupa nafasi na amekuamini, anajua kabisa unaweza kufanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukisoma katika Mithali 22:6, neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunaona kabisa jukumu la kumlea mtoto ni la mzazi au mlezi. Sawa, eh? Mlee mtoto, maanake mtoto mwenyewe hawezi kujilea kwa sababu bado hajui zuri ni lipi na baya ni lipi. Na ndio maana Mungu anamleta katika mikono ya mzazi ili amuongoze kufanya mambo ambayo ni sahihi. Kupitia mzazi mtoto atajua zuri ni lipi na baya ni lipi. Kupitia mzazi mtoto atajua aende vipi. Kwa hiyo mzazi lazima ajue wajibu wa kumlea mtoto. Na kulea mtoto ni huduma, si ndio? Si Mungu amekuamini, maanake ni huduma. Na huduma lazima uifanye kwa moyo. Akili yako iwe hapo, fahamu zako ziwe hapo, nguvu zako ziwe hapo, si ndio jamani? Yeah. Watumishi wa Mungu wametangulia, wameongea mambo mazito sana kuhusu watoto. Kwa hiyo watoto ni kitu ambacho ni cha thamani sana mbele za Mungu sana. Mtoto ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Ukitaka kujua uthamani wa mtoto, jiangalie wewe ulivyo sasa hivi. Jiangalie maisha ambayo umeyapitia. Kuna vitu ambavyo ungetamani hata uvirekebishe, lakini vimeshafanyaje? Vimeshapita. Imagine mzazi angekuwa serious sasa, angeelewa hichi tunachojifunza hapa, afu akachukulia very serious kumlea mtoto wake, ungekuwa mbali sana. Kuna mtu ananielewa hapa? Nikawa natafakari maisha yangu mimi ambayo nimelelewa. Mama yangu alimpa mama dada yake mtoto ambaye ni mimi, nikae naye kwa sababu alikuwa hana mtoto. Upendo wa mtu na dada yake, si ndio? Lakini kuna malezi ambayo nilikuwa nimelelewa ambayo yalikuwa yana, nikiyatafakari sasa hivi naona Sijui, lakini ni kwa rehema za Mungu niko hapa. Unajua kuna ile hali mzazi anakuwa tu yuko busy na mambo yake. Yaani hajui unaenda wapi, umefanya nini shuleni, mitihani yako ikoje, yani hivyo. Though alinipeleka Sunday school, hilo namshukuru sana Mungu. Na huko ndo nilianza kujifunza vitu vingi sana kwa mwalimu wa Sunday school. Lakini kuna malezi yale ya nyumbani unajikuta tu yapo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wajibu wa mzazi au mlezi kulea mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokuamini au anapomleta mtoto anakuwa ameweka kusudi la kuumbwa kwake, si ndio jamani? Anakuwa ameweka kitu, kuna huduma ameweka ndani, kuna jambo ameliweka, anatamani lilete matokeo kwenye ulimwengu mzima au kwenye familia. Sasa lile jambo ambalo Mungu anakuwa ameweka ndani ya mtoto huwa lina faida zake kwenye ufalme wa Mungu, kwa Mungu kwanza, sawa, lakini pia kwa watu, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameumbwa kwa ajili yake mwenyewe, hayupo. Tuko kwa ajili ya watu wengine. Yeah. Hakuna mtu ambaye yuko kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu unachokifanya sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa Mungu anapoweka kusudi ndani ya mtoto, anakuwa ameweka kwa ajili ya mtu mwingine na kwa ajili ya ufalme pia. Sasa mzazi asipokuwa serious kumlea mtoto kwenye njia zile ambazo Mungu anataka, tayari yule mtoto anapoteza kile kitu alichokibeba, na akikipoteza maanake ni hasara kwa ufalme wa Mungu, lakini pia kwa jamii nzima. Na ndo hapo umuhimu wa mzazi katika kumlea mtoto unapokuwa wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye ukiangalia kwenye neno la Mungu kwenye Biblia unaona kuna watu ambao walikuwa wamezaliwa na Mungu aliachilia message. Sawa, wakina Samsoni. Tukimchukulia Yesu, Mungu aliachilia message, huyu ni mtoto wa namna gani? Kwa mzazi lazima ujue huo wajibu na lazima ujue mtoto unayemlea ni mtu wa namna gani. Unajua kuna watu sasa hivi wanalea Yesu na hawajui. Kuna watu sasa hivi wanalea Samsoni, wanalea wakina Musa, wanalea wakina Joshua. Hawajui, lakini ndio hao watoto wetu wa kila siku tunaowazaa. Si ni watumishi wa Mungu. Sasa imagine mzazi hujui unalea nini. Alafu tafakari matokeo ya kile kitu ambacho kitatokea sasa baada ya kumlea unavyotaka wewe, au kumlea kwa ulegevu, au kumlea kwa namna yako kwenye mazingira yako, nini kitatokea? Maanake kuna mambo ambayo tusingeyajua wala tusingeyaona, au kwa Yesu in case yule Mariamu alikuwa hajui anachotakiwa kufanya, maanake kuna vitu tungevikosa. Sawa, kuna vitu ambavyo vingepandikizwa kwa Yesu ambavyo havikuwa nini, ambavyo haviko sawa, na kuna content ambayo tungefanya nini, tungeikosa. Kuna mambo mazuri ambayo tungeyakosa. Kwa nini natanguliza hivi? Nataka kila mtu ajue umuhimu wa kumlea mtoto. Yaani Mungu anapokupa wewe, jua tu huyo mtu, huyo mtoto ana kitu cha tofauti ambacho wewe usiposimama kwenye nafasi yako hakiwezi kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be very serious on that. Yaani mtoto ukiletwa tu kwenye mikono yako, wakati mwingine hata kabla hata haja nani haujapata mtoto, hebu muombe Mungu ujue ni mtoto wa namna gani ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yako, alafu mlee kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Imetokea okay, network haijakaa vizuri, hujajua, basi endelea kumuombea kwamba Mungu nisaidie huyu mtoto afike mahali ambapo ungetamani afike, aishi lile kusudi ambalo ungetamani aliishi. Tunapata tu watoto alafu tunachukulia tu kawaida. Wengine Mungu amewabariki uzazi, unakuta mtoto ana watoto 6 na watoto 7, yeye anaona tu ni mazao, ni baraka Mungu amempa, watakuja kumsaidia baadaye akiwa amezeeka. Lakini ukweli ni zaidi ya kile tunachokiona kwenye macho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa nafasi ya mzazi mlezi katika kumjengea mtoto maadili ya kiroho. Tunaendelea hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotaka kuendelea kujifunza hiki, tunajua kabisa kwamba kumbe nina wajibu wa kumlea mtoto kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa maarifa yangu yote, kwa sababu hiki kitu sio cha kawaida. Kitaleta impact kwenye ufalme wa Mungu, kitaleta impact kwenye maisha, kwenye jamii, na ndio kusudi la Mungu. Na ndio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na uzembe wetu sisi unafanya mtoto asitimize kile ambacho Mungu angetaka afanye, na kwa ukweli tutadaiwa. Yaani tusichukulie poa, tutadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tuchukulie very serious. Kwa hiyo tutaenda kuona maadili. Nini maana ya maadili? Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema nini maana ya maadili, maana yake tunaelekea kwenye kulea sasa. Kulea kunahusisha maadili. Malezi yanahusisha nini? Maadili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maadili ni mafunzo yanayotolewa katika nafasi mbalimbali, hasa katika malezi, ili kumwelekeza binadamu atende namna ambavyo inamjenga au jamii. Bwana Yesu asifiwe. Maadili pia ni muongozo au utaratibu au muongozo unaohusisha watu au jamii fulani ili kufanya mambo kwa utaratibu utakaoleta matokeo fulani yaliyotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, maadili ni kufanya sawa sawa. Maadili ni kutenda sawa sawa, ni kufanya vitu kwa usahihi kutokana na jamii, familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni mwongozo, lakini pia ni mafundisho ambayo jamii inatoa au mzazi anatoa kuhakikisha mtoto hapotei, anaenda kwenye njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maadili yanajumuisha vitu vingi kutokana na jamii. Kuna mavazi, kuna lugha, uongeeje. Mtumishi wa Mungu ametoka kutufundisha hapo, Mtumishi Michael, Mtumishi George, namna ambavyo mwalimu anatakiwa ajue anatumia lugha gani kwa ajili ya nini kwa watoto. Hiyo ni maadili. Nakumbuka mimi nimepitia chuo cha ualimu, tulikuwa tunafundishwa haiba ya mwalimu. Kwenye haiba ya mwalimu unafundishwa namna unavyotakiwa uonekane mbele ya wanafunzi unaoenda kuwafundisha. Unavaaje? Unaongeaje? Tabia yako ikoje? Si ndio? Yale ni maadili ya kiualimu. Kwa hiyo maadili yanatofautiana mahali na mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, inategemea na kazi, inategemea pia na familia inaamini nini. Kuna maadili Waislamu kuna namna yao wana maadili yao ambayo ukifanya unaona wewe uko sawa, lakini kwa upande mwingine ukifanya unashangaa why wanafanya hivyo. Lakini hizo zote ni taratibu, ni mwongozo ambao unatolewa kuhakikisha mtu anafikia lengo lake, kuhakikisha mtu anakuwa na maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na maadili hutegemeana kama nilivyosema na jamii, eneo husika, kuna kabila husika, kuna nchi, lakini kuna imani za watu husika. Bwana Yesu asifiwe. Kila jamii inakuwa na maadili yake. Nafikiri tuko hapa lakini watu tumetoka sehemu mbalimbali. Wengine tumetoka kwenye vijiji vyetu huko, kuna mambo ambayo tunafundishwa. Hata kwa mfano tukichukua jamii ya Watanzania, kuna vitu ambavyo ni very common. Kila mtu anajua hiki sio sawa na hiki ni sawa, kwa sababu ni maadili ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Alafu kuna kabila husika. Kuna vitu vingi sana vya kikabila. Nafikiri yani kuna mambo mengi yani yapo tu, lakini ya kule wanakuambia wazee, ukifanya hivi itatokea hivi.
Usitwange usiku, usikae kwenye mlango. Yaani kuna mambo mengi ya ajabu ajabu, lakini ndio hivyo yanafanya watu wanyooke. Kuna wakati nilikuwa na tafakari, kuna wale sisimizi wadogo wadogo walikuwa wameingia kwenye sukari, alafu nikakumbuka bibi yangu aliniambia usiwatoe wala wana shida, hiyo ni dawa ya tumbo. Si kama kuna mtu alishaambiwa hicho kitu. Ni dawa ya tumbo, umenielewa? Hawana madhara. Sidhani kama ni kweli, ila nafikiri tu ile kwamba sio kamwaga sukari, maana ni hasara, ile ni hela jamani. Ni hela. Kwa hiyo hivyo kuna maadili ya nchi. Kuna maadili ya nchi. Ukienda nchi hii na nchi nyingine kuna mambo yako tofauti. Kuna namna ya uendeshaji mambo yanakuwa yako tofauti. Kwa hiyo hivi vitu vinatofautiana, maadili yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingi sana unaweza kutoa, lakini kutokana na muda wetu basi tuendelee mbele. Kuna aina za maadili, sawa? Kuna maadili ya kiroho na maadili ya kimwili. Kuna maadili ya kiroho na maadili ya kimwili. Tuangalie maadili ya kiroho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia maadili ya kiroho tunaona kabisa kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa maadili. Sawa? Mungu ndio mwanzilishi wa maadili. Kwa sababu kwanza sisi wote tunaamini tumeumbwa na Mungu. Tumetoka kwa Mungu, tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Na kutokana na kuumbwa na Mungu, maanake yeye ndo anayejua maisha yetu. Anasema Biblia inasema anatangaza mwisho hata mwanzo wa maisha yetu. Na kwa sababu yeye ndo source ya maadili, maanake kuna miongozo mingi sana ambayo yeye amefanya nini? Ametupa ili kutimiza kile ambacho kiko kwenye moyo wake, kuishi mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ndio mwanzilishi wa maadili bora. Maadili yoyote sosi yake ni Mungu. Yaani maadili bora yenye tija, yenye maana ni maadili ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliweka maadili moja kwa moja kwenye mioyo yetu. Unajua kwa nini? Ukimsimamisha mtu yoyote hapa sasa hivi, awe ameokoka au hajaokoka, awe ni Mkristo au Muislamu, ukimwambia kuua atasema ni nini? Ni dhambi. Kwani nani kamfundisha? Yaani hata nchi yenyewe inajua kuua ni nini? Ni dhambi, lakini hakuna mahali alifanya nini? Mtu alifundishwa automatically tu anajua kuua ni dhambi. Kufanya tendo la ndoa kabla hujaoa kuolewa ni dhambi. Ila mtu tu anakomaa anaamua tu bana, kwani bei gani? Sheria ziliwekwa ili zifanyaje? Zivunjwe. Kwa hiyo ni kale kajeuri au kakiburi kakuto kufuata maelekezo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu automatically kabisa kwenye moyo wako, hata ukimtukana mtu, uwe umeokoka au hujaokoka, kuna namna tu unaona hauko sawa, umefanya kitu kibaya, ukaiba, unaona hii sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu nature ya Mungu alivyotuumba ni tutende mambo mema. Ukisoma kwenye neno lake anasema alimuumba mwanadamu akaona ni vema, na alituumba naturally tutende mambo mema. Yaani tu hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vikifanyika tofauti na kile ambacho Mungu hakukiweka kwenye moyo wako, unaanza kuona kuna nini? Kuna shida. Automatically tunaona kuna shida. Utagombana na mtu, utatukana na kitu hapo, unasema moyo wako hauna furaha. Yaani hivi nimeanzaje? Mbona hivyo? Unakosa raha kwa sababu sio kitu sahihi cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hata kama hujafundishwa popote, bado kuna kitu Mungu amekiweka kwenye moyo wako, kwa sababu wewe ni wa Mungu. Wewe ni source ya Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu ndo aliyekuumba. Kuna yako mambo ambayo ameweka automatically kwenye moyo wako kwa ajili ya kukusaidia kuishi maisha ambayo Mungu anayataka. Maisha yaliyo katika utaratibu wa kimungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukimwona Yesu Kristo alivyokuja, anasema Yesu Kristo ni kielelezo cha maadili ya kiroho. Alifanya nini? Yesu alifanya nini? Unajua Jesus is our role model. Yaani mimi nasema kwa mtu aliyeokoka aangalie Yesu alikuwa anafanya nini. Kuna mtu anaweza akajisifia na usinione hivi. Mimi sikuwa hivi bwana. Sikuwa hivi. Yaani sasa hivi niko sawa. Lakini ukijiweka ulivyo sawa alafu ukamwangalia na Yesu Kristo bado unaona kuna nini? Kuna mapungufu. Kwa sababu unajifananisha ujinga ulioufanya, lakini huoni, uangalie Yesu alikuwa anafanya nini. Yesu alifanya nini? Na tunatakiwa tufanye kama yeye alivyofanya. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuanza kuwa kielelezo, kuonyesha kile ambacho Mungu angetamani sisi tukifanye, alikuwa ni Yesu. Alifanya kwa matendo, alitufundisha, alionyesha wazi. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo kutuonyesha namna ya kuishi ndio maadili sasa ya kiroho ambayo tungetakiwa tuyaangalie alafu tuyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu ndio msingi wa maadili ya nini? Ya kiroho. Kuna kitabu cha Mungu kimeandaliwa pale. Kile kinatuongoza sisi kuishi maadili ya kiroho. Neno la Mungu ndio msingi. Yaani hatuna kitu kingine chochote kinachoweza kutuongoza sisi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu isipokuwa ni nini jamani? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msingi na hicho ndio kitu ambacho kingetakiwa kufanyaje? Kituongoze. Na kwa nini mambo Mungu aliweka mambo yote hayo? Ni kusudi tuwe na nini? Kusudi la Mungu litimie ndani yetu na tuwe na maadili yale ya kimungu. Miongozo yote ni kutusaidia sisi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nje ya hapo ni changamoto kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukisoma kwenye Waebrania 8:10-11, mtu akipata nafasi atasoma, lakini namna ambavyo Mungu aliweka sheria kwenye mioyo yetu ili tufuate kile ambacho angetamani tufanye. Na hata Yesu Kristo alipokuja akapaa mbinguni, alituachia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alituachia Roho Mtakatifu, yani huyo ndo steering mwenyewe wa maadili. Tukimsikiliza yeye, tukimfuata yeye, maanake hatutapotea. Tutafanya kile anachotuongoza kutoka ndani ya mioyo yetu. Hata tukisikia, tukiona mambo mengine, lakini tutasikia ndani Roho Mtakatifu anasema nini. Kadri anavyotusemesha ndivyo anaofanyaje, anavyotusaidia sisi kwenda kwenye maadili ya kimungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametupa Roho Mtakatifu kutuongoza katika maadili yote. Amen. Tunaenda kwenye maadili ya kimwili. Maadili ya kimwili hutokana na uzoefu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maadili ambayo yana mapungufu mengi sana, kwa sababu yanaangalia hekima za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, tumetoka kwenye jamii mbalimbali. Kuna vitu vinakuwa introduced hata wewe hujui vimetoka wapi, lakini ni ile tu mtu anaangalia mazingira alionayo, hekima za kibinadamu, uzoefu wa kibinadamu. Na ni maadili ambayo yana upungufu mwingi sana, yana changamoto nyingi sana. Ni maadili ambayo ukiyafuata ni rahisi sana kufanya nini? Kutumbukia shimoni, kwa sababu huyo anayeintroduce hayo maadili hujui dereva wake ni nani, ni kitu gani kimemsababisha kufanya nini, kuintroduce hicho kitu alichokiintroduce, kusema hilo jambo alilolisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maadili ya kimwili mara nyingi yako kimwili sana, na Biblia inasema tukiufuata mwili tunafanya nini jamani? Tunataka kufa. Tukifuata mwili tunataka kufa. Neno la Mungu linasema endeleeni katika roho wala hamtatimiza tamaa za nini? Za mwili. Unaona? Kuna maadili ya kimwili ambayo tuko nazo kwenye familia ambayo yanaharibu kabisa utu wa mtu. Yanamfanya mtu afike mahali akose Kujithamini, akose kujitambua. Unakuta mtoto mdogo anakuambia akivunja tu ungo anafanya nini, anaolewa. Lakini mtu anakuwa hajajitambua, anakuwa haelewi. Kuna wakati mwingine kuna familia zingine wanachukua watoto wadogo wanaweza kuwafundisha mambo ya uchawi, mambo ya uganga, wanasema mambo ya mila na desturi. Lakini yale mambo sio mpango wa Mungu na hayamsaidii mtu kufanya nini, kufanikiwa kwa namna yoyote ile. Wao wanaona ni mafanikio, lakini kiukweli, kiuhalisia sio nini, sio mafanikio. Wanachukua watoto wanapelekwa sijui jando, wanafundishwa vitu vingi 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 tu ambavyo. Kuna mahali nilienda Songea kutana na kabila moja huko, siwezi kuitaja. Yaani wao mtoto tu akisha fika akawa amekuwa ile hatua ya ukuaji, wanamchukua wanampeleka kwenye mafunzo, lakini yale mafunzo yako kimwili zaidi, yani yako kingono zaidi. Ni namna gani unaweza kumfurahisha mwanaume? Sasa huyo anaweza akawa sio wa ndoa, yani swala sio ndoa. Sio, umenielewa? Umeshamfundisha mtoto mdogo kama la saba, umeshamfundisha vitu vingi vya ndani vya mambo ya sex. Akitoka hapo lazima aka practice. Lazima kwamba hivi kile kitu nakiwekaje. Sasa unakuta at the end of the day wanazaliwa watoto, mtoto anazaa mtoto. Lakini huyu mtu kama Mungu ameweka kusudi fulani kwenye maisha yake, tayari imeshafanya nini? Imeshaharibiwa. Hawezi kufika mbali. Mtoto anazaa mtoto. Lakini kwa jamii wanaona ni sawa. Wanaona ni sawa. Ndio kitu wameona kwamba kinafaa. Mtoto afundishwe hivi. Kwa hiyo sasa mindset zao zimejaa hiyo kitu tu, hamna kitu kingine wanawaza. Yaani akimaliza shule hata sipo, yaani niolewe, nikimaliza hapa la saba naolewa. Yaani naolewa, yaani hana future, hajui kwamba anatakiwa nisome, hajui kwamba anatakiwa nije kuwa mtu fulani, hajui, yaani hajui. Lakini kilichoharibu huyo mtoto ni nini jamani? Ni maadili ya kimwili. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo kwa kweli vimeharibu watoto wetu, vimeharibu watu, vimeharibu jamii kwa sababu ya maadili ya kimwili ambayo yana mapungufu mengi sana na Mungu hayuko katika hayo. Watu wanatumia uzoefu, wanatumia nini. Na imagine sasa mtoto mdogo ameshafundishwa hivyo, alafu anakutana na mtu mzima anaanza kumfundisha sasa vitu tofauti. Ni ngumu sasa hata kubadilika. Yaani inakuwa kama ni ngome imefanya nini? Imejengewa. Utamshangaa naye atakushangaa. Kwa sababu ni kitu anachokijua toka amekuwa mdogo. Yaani anakushangaa wewe hujui, yaani why hujui? Unaona eh? Na wewe unamshangaa kwa nini mtoto mdogo anaweza kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa hapo ndo kunatokea utofauti sasa wa jamii na jamii. Inakuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri kujua kwamba maisha yangu au huyu mtoto ninayemlea anatakiwa kujua nini, anatakiwa kuelewa nini. Inawezekana hata wewe ulishapitia hayo, lakini umefika mahali umeona kama ni mambo ambayo sio salama, si ndio eh? Basi tuna wajibu wa kuwaambia pia watoto wetu. Imagine mtoto amefundishwa kwamba tulikuwa kama nyani. Alikuwa anasema mtumishi hapo unauliza maswali, Adamu na Eva walikuwa na miguu mingapi? Lakini mtoto ndo amefundishwa darasani kwamba tulizaliwa kama nyani. Watoto wangu kuja kuniuliza nyumbani, mama, hivi si ni tulikuwa nyani tumebadilika eh? Imagine sasa mwalimu ndo ashamfundisha wanani wa history kwamba wewe ulikuwa nyani umebadilika ndio umekuwa hivyo sasa hivi. Unaona sasa? Yaani kuna mafundisho ambayo yako contrary kabisa na neno la Mungu. Na kuna wanaamini kweli kwamba zile kwa hata mimi wakati nasoma that time nilikuwa naamini. Naamini kabisa kwamba lakini nilipoenda kanisani nikaona sasa Mungu aliumba mtu. Sasa hii tena aliumba yaani nyani, sasa ilikuwaje? Unaona? Kwa kuna mambo ya kisayansi, mambo ya mazingira, ya mambo mbalimbali yana uwezo wa kuathiri mtoto sana. Ni kutokana na kile anachofanya nini, anachokisikiliza na kile anachofundishwa.
Sasa ukirudi kwenye kiroho sasa, huku Mungu anakupa mtoto afu anakuambia atakuwa nani? Maanake wewe sasa unatakiwa umfundishe kile ambacho Mungu anataka awe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. George ametoka, naomba mtu tuende kwenye hatua nyingine. Tumishi next. Maadili ya kiroho, tofauti ya maadili ya kiroho na ya kimwili. Maadili ya kiroho, okay, yanavyotawala maadili ya nini? Ya kimwili. Nimetoka kuongea hapa kwamba maadili ya kiroho yanatawala yale ya kimwili. Na maadili ya kiroho ndio msingi wetu. Hatuna msingi mwingine. Kwa nini? Kwa sababu nature yetu sisi tumeumbwa na Mungu. Sawa? Na Mungu yeye ndo anajua sisi tuishije. Yaani yeye alitudesign kwa namna ambayo anatamani sisi tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiletewa hapo labda gari la Toyota, ni ile aliyetengeneza gari la Toyota anajua kitu gani kiko wapi, kitu gani kiko wapi na kina kazi gani. Si ndio jamani? Kwa hiyo msingi wa maadili yote ni maadili ya kiroho ndio yanayofunika maadili ya nini? Ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mali ya Mungu. Anatujua kuliko tunavyojua. Yaani Mungu ndiye anayejua lipi sahihi na lipi sio sahihi. Kabla hujasikiliza mambo yote ya huko mtaani, hebu nenda kwenye neno la Mungu. Sema neno la Mungu linasemaje? Kabla hujasikia maneno mtaani, rudi kwenye neno la Mungu. Alafu jiulize neno la Mungu linasemaje kuhusu mimi? Kuna watu wengine wao wanaambiwa mambo magumu sana. Magumu. Lakini kwa nini wanaamini mambo ambayo hayahusiani na maisha yao? Kwa nini wanaamini? Kwa sababu neno la Mungu aliko ndani yao, ambao ndio msingi sasa wa Mungu mwenyewe. Ukilijua neno la Mungu litakusaidia wewe kujipambanua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dokta anasema mtu anaambiwa mbwa, we mbwa. Na wazazi wengi wanatukana tu, wanaongea maneno magumu kwa mtoto, ng'ombe wewe. Kuna ndugu yangu mmoja alisema wakati anakuwa alikuwa na ndoto ya kuwa alikuwa na business card zake kabisa alitengeneza kwamba director, aliandika director akaandika na jina lake na nini. Sasa baba yake akaziona. Alivyoona akasema akacheka. Yaani akacheka sana. Alafu kuna neno alisema la dharau, yani kwamba yani anasema alinyong'onyea from that day. Alinyong'onyea sana. Alafu akaanza kujiona duni. Kwamba yani nimejifikiria mambo makubwa lakini kumbe kama baba amesema. Kama baba amesema mimi ni nani sasa? Kwa akaja kusema ukubwani kabisa. Wakati anajaribu kuanzisha kampuni, alafu anaona kama kuna ugumu mwingi, alafu akakumbuka lile neno la babake alilomsemesha. Unaona? Anasema ugumu naupata kwa sababu tu ya baba yangu. Nilisema jambo fulani alafu akanicheka sana. Unaona? Nikamwambia sasa Mungu anasemaje kuhusu wewe? Mungu anasema nini kuhusu wewe? Hilo ndo la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunavisikia vinaturudisha nyuma, vinatukatisha tamaa, vinatukandamiza. Yaani unajiona kwamba wewe ni kama sisimizi. Lakini Mungu anasemaje? Anasema amekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Wewe ni Mungu chini ya jua. Sawa, kwamba kile ambacho ameweza kufanya wewe unaweza kukifanya. As long as umeokoka, neno lako unalolitoa ni pumzi ya Mungu. Inaleta nini? Inaleta matokeo. Umenielewa? Hilo ndio neno la Mungu linavyosema. Kuna wakati nilikuwa nakaa na dada wa kazi. Yeye alikuwa yuko ni mchawi. Ni mchawi. Na nilikuwa nimejua. Kwa sababu kuna vitu vingi sana alifanya. Na nilikuwa namwambia umefanya hiki, umefanya. Sasa nilikuwa nashindwa kumuondoa kwa sababu nasema dada, usinipeleke nyumbani, nataka nifanye niokoke.
Lakini hiyo shughuli yake haikuwa ndogo jamani. Yule mtoto yeye ndo amefundisha, yeye alifundishwa na baba yake. Alifundishwa na baba yake, wakashikiana baba yake wakamuua mama yake. Kwa hiyo ni kama malkia fulani, yani kama kitu fulani kako vizuri. Alafu kawafundisha na wadogo zake uchawi. Alafu ule mtoto ni mdogo, ni kazuri, kako very innocent. Yaani ukimwangalia hivi usoni, yuko very innocent. Mdogo, alafu alikuwa kama ana miaka 15 10 na ngapi. Mdogo lakini yuko vizuri. Akikwambia mambo yani ni mazito uelewi, yani kitu kinafanyikaje kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ni mdogo sana. Sasa kuna siku moja nikawa Mungu amenionyesha tu namna alivyo mzee kwenye ulimwengu wa roho. Mzee. Alafu huku maumbile yake yamekuwa ni ya kizee kabisa. Ni mdogo, yani mdogo. Nikamuita nikamuuliza, wewe mbona unaonekana ni mdogo sana? Lakini kwenye ulimwengu wa roho unaonekana ni umezeeka. Na nimeona maumbile yako yani ni kwamba umezeeka, yani hayafai. Akaniambia sasa mimi kule kazi yetu sisi ni mimi kazi yangu ni kutenganisha ndoa za watu. So lazima nilale na mtu kila siku. Kwa hiyo wanaume nilolala nao nafikiri siwezi kuwahesabu. Kwa hiyo ili atenganishe ndoa ya mtu lazima afanyeje? Alale na mtu. Sasa unaweza ukaona sasa ambavyo ametumika na namna anavyoonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo yani, sasa kwa nini nasema hiki? Nikawa najifunza kwamba neno ni pumzi, sawa? Wenzetu wakisema wanaamini kitu wanachokifanya. Akisema anaamini. Sasa alikuwa ameita vurugu kule ndani, alimfanyia kitu fulani mdogo, mtoto wangu mdogo mdogo, na watoto mapacha. Sijajitambulisha, nitajitambulisha mwishoni. Sasa yule mtoto akawa kama ana majibu, nikamwambia umemfanya nini mtoto? Akasema Adina, mimi nimefanya tu sijajiona. Nikamwambia sasa basi umefanyaje? Ndio akaanza kuniambia sisi ni maneno tu. Umeongea nini? Sasa tunaongea tu maneno yetu ya kichawi. Yaani chochote utakachoongea ni lazima kitokee. Moyo wangu uliniuma sana. Nikajiuliza hivi sisi walokole tuna shida gani? Kwanza unasema neno afu unalifuta mwenyewe, afu uliamini. Maombi unaomba afu mwenyewe uyaamini. Yaani unayaomba afu unafuta hapo kwa baada ya muda. Sijui kama Mungu atanisikia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwa tujinenee ili vilete mabadiliko kwenye maisha yetu. Lakini wale upande wa pili wanajua kanuni. Yaani kanuni tu zinawasaidia kufuata nini? Kanuni. Lakini sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kitu tunachojitamkia ndio kitu, yaani ni roho, si ndio? Inaenda kuumba kile unachotaka uwe. Kwa kazi yako wewe ni kuamini na kuliamini neno la Mungu. Basi anaambia hiki nimefanya kwa neno, hiki nimefanya nimetamka na maneno yangu tu, na maneno yangu. Kweli mimi roho yangu iliniuma, nakwama wapi? Unatamka kitu afu uone kama kimetokea. Afu kaa siku mbili unafuta, unaanza tena upya. Mungu atusaidie tutoke hapo. Haleluya. Kwa hiyo maadili ya kiroho ndio msingi wa maadili yetu, wa maisha yetu sisi. Tunataka Mungu afanye nini kwenye maisha yetu? Lazima tuliamini neno la Mungu. Lazima tumwamini Mungu. Lazima tuamini kwamba tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Sasa ni wepesi kutamka, lakini kwenye mioyo yetu hatuamini. Tuna confidence hata tukianza kuomba, Bwana amesema, nilivyo ndivyo ulivyo. Lakini ukitoka hapo hujui hata umeomba nini. Na hauna uhakika hata kile ulichokiomba. Wakati huo Mungu anaangalia nini? Roho zetu. Unajua Mungu sio mnafiki, wala huwezi kumfanyia unafiki. Unachosema anakiangalia kwenye nini? Kwenye moyo wako. Unakiamini na unaamini kwamba anaweza kufanya? Si ndio? Yaani maneno yako lazima yaendane na kile kilichoko kwenye moyo wako. Kama kiko tofauti, aisee, Mungu usimdanganye. Usifanye una furaha wakati una huzuni. Usifanye unaamini kwamba ni mwana wa Mungu, una nguvu ya Mungu wakati ndani yako sana hivi kweli sijui. Anyway, ngoja tu nitamke. No. Lazima kile unachotamka ndicho kifanye nini? Kifanye kazi. Ndio kiwe umekiamini kwenye moyo wako. Lazima kitafanya nini? Kitatokea. Kwa hiyo neno la Mungu litakusaidia kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini Lakini tunawezaje kutoka kwenye yale ambayo yameshaathiri akili zetu, yameathiri maisha yetu? Ni kupitia neno la Mungu. Waache waseme wanachokisema, utaolewa, utazaa, utafanya nini. Mimi nilitoka kwenye familia ambayo ilikuwa na changamoto nyingi za mila na desturi. Kwa hiyo tulipita kwenye hali fulani ya mateso, alafu kila nilikuwa nikimanifest sasa hapo sijaokoka, anasema huyu hataolewa wala hatazaa. Umenielewa? Sisi huyu ni wa kwetu. Wamesema wao, si ndio eh? Lakini Mungu amesemaje? Sasa tumekuwa tukiamini sana maneno ya nje kuliko neno la Mungu. Umenielewa? Lakini nikasimamia, no, Mungu anasemaje hapa? Mungu anasema nini juu ya maisha yangu? Nimempa Yesu maisha yangu. Nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nataka nione utukufu wa Mungu. Nataka nione nguvu za Mungu zikifanya kazi kwenye maisha yangu. Nataka nione kile Mungu alichoahidi kikifanyika baraka kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haikupita muda, kile kilichokuwa kinasemwa hakikuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikaolewa vizuri, nikapata mume mzuri sana, ana upendo mwingi sana, yani ananijali sana, nikapata watoto wazuri na Mungu akaniamini, nikawa mtu wa kusaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu ndio nguvu yenyewe. Unasikia nini? Hebu tulishike neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maadili ya kiroho huleta uwezo wa kupambanua jambo sahihi na lisilo sahihi. Ndio hichi nilichokuwa naongea na mifano ambayo nimeiongea hapa. Utajua lipi sio sahihi, lipi ni sahihi. Huwezi kusikiza kila kitu. Yaani kuna neno utalisikia afu litapita tu pa, halikuhusu wala halina mahusiano na wewe. Si ndio jamani? Twende hatua nyingine. Je, maadili ya kiroho ni muhimu kiasi gani kwa mtoto? Haleluya. Maadili ya kiroho ni muhimu kwa kiasi gani kwa mtoto? Tunarudi kule kule, mlee mtoto katika njia impasayo nayo hataiacha. Wamepita walimu hapo wameongea vitu vizito sana. Namna ambavyo maadili ya kiroho yanamsaidia mtoto kufanya nini? Yanamsaidia mtoto kuwa bora. Kwanza kabisa inamsaidia kujua jema na baya, si ndio jamani? Si ndio? Inamsaidia kujua jema na baya. Lipi sio sahihi, lipi ni sahihi. Kafundishwa alikuwa nyani, akija kwa Mungu anaambiwa kabisa Mungu alikuumba ulivyo wewe ndivyo Mungu alivyo. Una kitu ndani yako cha tofauti. Mungu amekuumba ili umtumikie. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna kwa statement mbili tofauti. Sasa anaanza kupata uelewa mpya unaoweza kubadilisha nini? Watumishi wamesema hapa, anayebadilisha ni Roho Mtakatifu. Wewe kazi yako ni kumpa taarifa sahihi mtoto. Zile taarifa sahihi anapozisikia zinabadilisha nini? Mtazamo wake. Kwa sababu iko nguvu, neno la Mungu si ni roho jamani, linabadilisha ule moyo wake, linabadilisha nafsi yake. Anaanza kuanza kuona yuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pia inampa uwezo wa kujitambua, kujua nafasi alionayo kwenye jamii, kujua nafasi alionayo kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Inampa kujua maamuzi sahihi, niamue kipi katika hiki. Walimu wameshaongea vitu vingi sana hapo, unaona. Anakuwa na mahusiano mazuri yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto unapomfundisha upendo, upendo wa Mungu, upendo wa kumpenda mwenzake, tayari hapo anatengeneza mahusiano mazuri, si ndio jamani? Anaona kumbe nikimtukana mwenzangu ni baya, kumbe nikimchoma mwenzangu kisu ni vibaya, kumbe okay, kumbe huyu ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, kama nilivyo mimi ndivyo alivyo yeye. Okay, so we have to love each other. Itabidi tushirikiane, inabidi tupendane, inabidi tushikamane. Kumbe ni vizuri kumpenda. Kumbe Mungu amenipenda ili mimi na mimi huu upendo alionipa ni uspread kwa mtu mwingine. Anajifunza vitu ambavyo vinamsaidia kuwa na mahusiano mazuri kwa wazazi, kwa watu wanaozunguka, kwa wakubwa zake na kwa Mungu pia. Ukimpa mtoto mahusiano mazuri kwa Mungu, Yaani ukimdirect ukampa mahusiano, akawa na mahusiano mazuri kwa Mungu, inamsaidia kuwa na mahusiano na watu wanaowazunguka. Hakuna mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu akashindwa kudumisha mahusiano na watu walioumbwa na Mungu. Hayupo. Ukiona mtu anagombana na kila mtu, ujue hana mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu mahusiano na Mungu ndio yanayokusaidia wewe ujue Mungu ni nani, ujijue wewe ni nani, na ujue una nafasi gani kwa ajili ya watu wengine. Yanakupa akili ya kujua kitu sahihi, kipi ambacho sio sahihi. Ukimpenda Mungu utamuona mwenzio kama ni nini, ameumbwa kwa sura na kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mimi kuna kitu nimejifunza, kuchukia mtu. Siwezi kuchukia mtu. Nitachukia tabia yako lakini sitakuchukia. Kwa nini? Kwa sababu nimejifunza kumwangalia mtu mwenye sura na mfano wa Mungu. Yaani nikimwangalia brother hapa nasema huyu ni Mungu. Ana sura na mfano wa Mungu. Mungu hakosei, unajua eh? Mungu hakosei. Na kila alichokiumba aliona ni nini? Ni chema. Sasa kuna namna tu, kuna vitu vingine vimeingilia vinaenda kuharibu maisha ya yule mtu. Kwa hiyo ukimchukia mtu unakosea. Chukia tabia yake na muombee. Hakuna mtu ambaye Mungu anataka awe mbaya au alikusudia awe mbaya, hayupo. Mtoto toka anazaliwa ameumbwa kitu chema kizuri. Mazingira tunayopita, maisha tunayoishi kuna mapando yanapandwa ambayo sio ya kimungu. Nimejifunza kuangalia mtu kwa mfano anayefanya mabaya. Nimejifunza kumhurumia. Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anataka kufanya mambo mabaya. Hayupo. Kwa sababu hiyo nature haiko ndani yake. Ni kitu kimefanya nini jamani? Kimeingizwa. Kimeingizwa. Nilipokuja kwenye utumishi, niko sana kwenye upande wa mambo ya deliverance, ushauri na nini. Ndio nimegundua. Kuna mtu unaweza ukamlaumu sana. Kuna mtu unaweza ukamlaumu, asante brother, namalize. Kuna mtu unaweza ukamlaumu sana. Ukamsema au hata mtani ukamsema sana. Kaa naye, ongea naye. Unamwona kumbe yuko so sweet, ana moyo mzuri.